Baada ya Mahakama Kuu kusitisha kusikiliza rufaa ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, leo Disemba 6, 2018 wamerudishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa ajili ya kesi yao ya msingi. Mbowe na Matiko walikata rufaa baada ya mahakama ya Kisutu kuwafutia masharti ya dhamana Novemba 23, 2018. Katika kesi ya msingi, Mbowe na Matiko na viongozi wengine 7 wa Chadema wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo la kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia na uchochezi. Wakili wa utetezi Peter Kibatala amemwambia hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri kuwa washtakiwa wote wapo isipokuwa mbunge wa Tarime vijijini John Heche na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Mdhamini wa Mdee alisimama na kuieleza mahakama kuwa aliwasiliana na Mdee na amemwambia anaenda nchini Burundi kushiriki michezo ya kibunge na atarudi Disemba 20, 2018. Wakili wa serikali Faraji Nchimbi amesema anakiri kupokea taarifa ya Mdee na Heche ambaye bado anamuuguza mke wake, hivyo hana pingamizi. Baada ya kueleza hayo, hakimu Mashauri amewataka washtakiwa wasiokuwepo mahakamani wafike Disemba 20, ambapo ameahirisha kesi hiyo hadi Disemba 21, 2018. Mbali na Mbowe, Msigwa na Matiko, washtakiwa wengine ni naibu katibu mkuu wa Zanzibar Salum Mwalimu, naibu katibu mkuu bara na mbunge wa Kibamba John Mnyika, mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Kawe Halima Mdee, mbunge wa Bunda Esther Bulaya na katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari 1 na 16, 2018 jijini Dar es Salaam. Mimi ni Pasco Mwakioma, endelea kukaa karibu na ripota wako wa nguvu Millard Ayo kupitia Twitter, Facebook na Instagram kwa jina la Millard Ayo.